Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua hii nafasi nimshukuru Mungu ni kwa ajili ya adhuhuri njema. Imegharimu tu neema na rehema zake. Ninamshukuru ni kwa kuniokoa, ninamshukuru ni kwa kunihifadhi, ninamshukuru ni kwa kunifanya mwana na binti katika ufalme wake. Ninao kila sababu ya kumuishia adhuhuri ya leo, maana laiti ingelikuwa ni nguvu zangu na uweza wangu, singeliweza. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuchukua hii nafasi kanisa nikawashukuru ni kwa ajili ya yale mliyatenda. Wagalatia 6 mstari wa 9 Biblia inasema, na tusichoke na kutenda mema, maana kama hatutachoka tutavuna. Mlisimama nami kwa hali na mali katika ile hali niliyokuwa nayo. Wakati huu moyo wangu ulikuwa mzito, na nina kila sababu ya kuwashukuru. Kunaye Mungu anaye katika siri za mioyo ya watu wake, asiwahi wapungukia. Mtakapokuwa mkimuita akawe wa kuitika, mtakapokuwa mkinyenyekea na kuomba akawe wa kuwajibu haraka. Awainue kutoka kiwango hadi kiwango kingine, akawapanulie milango yenu, mkaitwe wabarikiwa mwingiapo na utokapo, kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kwa sababu ya muda, ningependa kuwakaribisha adhuhuri ya leo katika neno la siku ya leo. Najua kuna watazamaji mnaotutazama, tunawaambia karibu ni kwa ajili ya kulisikia neno la Bwana. Ninajua Mungu ameliandaa neno lake ni kwa ajili yako na ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile anavyosema, neno la kinywa chake alitamrudia bure, bali yeye ulifuata ili akapate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa siku ya leo tukaingie na kujua neno moja. Ningependa siku ya leo tukajifunze kuhusu divine intervention. Bwana Yesu asifiwe. Divine intervention of God. Divine intervention ni nini? Divine intervention is when God steps in over the affairs of men, causing positive outcome to happen and turning negative situations around, ultimately bringing glory to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Divine intervention ni wakati Mungu anapoingililia jambo fulani ni kwa ajili ya mwanadamu na kuyafanya mambo yawezekane na kuyafanya kubadilisha yasiyowezekana kuwa yanawezekana kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuingie katika kitabu cha Danieli kifungu cha 3 mstari wa 23 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Danieli kifungu cha 3 mstari tumesema ni wa 23 mpaka 30. Tukapate kujua Mungu anapoingililia mambo na kuyabadilisha vile huenda. Kama umefika pale, naomba ukanisomee tafadhali.
Danieli 3 mstari wa 23.
Mpaka 30.
Na watu hawa watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa na wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego Wakatoka kati ya ule moto. Na maamri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto uliokuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyetuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, na watakatwa vipande vipande, na nyama zao zitafanywa jaa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii dhati. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapochukua hatua na kuingililia jambo ambalo unaona haliwezi likawezekana kwa mwanadamu na kuifanye liwe linaweza kuwezekana kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Shadraka, Abednego na Meshaki, Bwana Yesu asifiwe. Hao ni baadhi ya wale vijana ambao walikuwa wameamuliwa ni kwa sababu ya kutokuwa kuinamia Mungu wa mfalme, watatupwa kwenye tanuru la moto ambalo lilikuwa limewekwa moto zaidi ya mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia ijapokuwa walikuwa wameamuliwa, na ikafika mahali mfalme akawaita, ni kweli wewe Shadraka, Abednego na Meshaki, ni kweli mumeamua kabisa hamtawahi uinamia wala kusujudu Mungu wangu ambao nimeutengeneza. Walimjibu na wakamwambia mfalme, na utukuzwe, sisi hatuna neno la kukujibu, lakini Mungu wetu tunayemtumikia ako na uwezo wa kutuokoa kutokana na lile tanuru, na hata kama hatatuokoa, na ijulikane kwako e mfalme, hatutainamia wala kujisujudu Mungu wako ambao umetengeneza. Na baada ya hiyo mfalme akajawa na ghadhabu na akaamuru hao watu wote washikwe na wakatupwa. Hapa wako katikati ya tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Walishikwa wakiwa wamefungwa mikono yao na miguu yao na wakatupwa kwenye lile tanuru. Lakini Biblia inatuambia ikafika mahali mfalme akaenda na akachungulia lile tanuru na akauliza wenzake, je, hatukutupa watu watatu katika lile tanuru la moto? Je, mbona ninaona watu wanne wakiwa wanatembea katikati la lile tanuru na yule wanne anafanana na mwana wa Mungu? Wakamjibu na wakamwambia mfalme, ni kweli tulitupa watu watatu. Na Biblia inasema mfalme akashikwa na mshangao na akaamuru na akasema hao watu wapate kuondolewa kwenye lile tanuru. Na walipotolewa, ndiposa umesikia neno likisema hawakuwa wamechomeka, hata nguo zao hazikuwa zimechomeka, hata nywele zao hazikuwa na harufu ya moto. Divine intervention. Ukuu wa Mungu anapochukua hatua na kuingililia jambo linaloonekana ni kama haliwezekani na kulifanya linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoingililia, na tunaona kutoka pale akasema hao watu na watolewe. Aliyeamuru na akasema watupwe. Hapo ametoa amri na akasema watolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusema nini? Tumesema hayo mambo hufanyika kwa ajili ya kuleta utukufu ni kwa jina la Bwana. Biblia inataka kukwambia nini? In order to have the divine encounter with God, first you must have personal encounter with God. Lazima kwanza ukakuwe na uhusiano mwema na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Encounter is where We meet God as personal. Mahali unapokutana na Mungu wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Au wakakata kauli na wakasema kama ni kutupwa kwa moto tutachomeka, tukiwa tunajua Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwabudu ni Mungu aishiaye milele. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukapate kuwa na divine intervention with God, jambo moja, kuna zile kanuni ambazo unapaswa kuwa nazo ama principles za kuwa na divine encounter with God. Jambo ya kwanza, you must have God's power. Lazima kitu ya kwanza ukawe na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is programmed in principles. Inchi. Jambo moja ni kuwa mtiifu. Kanuni za Bwana ili ukawe na divine encounter with God. Kitu ya kwanza lazima ukawe mtiifu. Jambo la pili lazima ukawe mwaminifu. Aliambia wana wa Israeli walipokuwa wakitoka kwenye nchi ya utumwa na kuelekea kwenye nchi ya ahadi, aliwapatia amri na wakawaambia, itakuwa ikawa mtafuata maagizo na amri nitakazowapa kuanzia saa hii, kutii na kufuata maagizo ninayowapa, baraka hizi zitaandamana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Deuteronomy chapter 28 utaona baraka ambazo aliwaahidi baada ya kutii. Kwa hivyo kutii ama obedience ni jambo la maana utakapokuwa na divine encounter ama divine intervention with God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Galatians chapter 1 verse 24. Tukaone Mungu anapotukuzwa, Mungu anapotenda jambo huwa kunaenda aje. Wagalatia 1:24.
Wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu.
Wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili jambo hufanyika ni kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Mungu. Hapo Wagalatia inasema wakamtukuza Mungu ni kwa ajili yangu, and they glorified God in me. Wakamtukuza Mungu ni kwa ajili yangu. Jambo la pili, lazima ukawe na agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukapate kufikia divine intervention, lazima kwanza ukawe na agano. You must have covenant with God. Bwana Yesu asifiwe. Na basi siku ya leo ningependa tukaone mambo manne ama four keys that command divine intervention in the life of individual and in the life of the family. Mambo manne ama funguo nne ambazo hufanya Mungu huchukua hatua na kuingililia katika hiyo hali yako na katika hali ya familia yako kwa ajili ya kuleta utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja, prayer ama maombi. Maombi. Katikati ya maombi, ningependa tukasome katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa kwanza na Kifas ni mstari wa 6. Zaburi 18, mtu anisomee kwa haraka
Kuanzia ngapi?
kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi 18 mstari wa kwanza. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Bwana ni jabali langu na boma langu, mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu,
Bwana ni jabali langu na ngoma langu, mwokozi wangu, Mungu wangu na mwamba wangu ninayemkimbilia,
ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu
ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa,
Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa. Achia hapo kwanza. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa. Nitamwita Bwana katika maombi astahilie kusifiwa. Endelea.
hivyo nitaokoka na adui zangu.
Hivyo nitaokoka na adui zangu.
Kamba za mauti zilizonisunguka,
Kamba za mauti ziliponizunguka,
mafuriko ya uovu yakanitia
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
hofu. Kamba za kuzimu
Kamba za kuzimu
zilinisunguka, mitego ya mauti ikanikabili.
zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili.
Katika shida yangu
Na hiyo ndio the key verse. Katika shida zangu nalimuita Bwana
nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake.
na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Achie hapo, achie hapo.
Kila
Bwana Yesu asifiwe. Katika shida zangu nalimlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inasema in my distress I cried. Katika shida zangu nalimlilia Bwana. I called God through, nikamlitia jina lake, akaliitia jina lake kupitia maombi, naye Mungu akajibu maombi yake. Huyu ni Daudi. Kwa hivyo katikati ya maombi kunao kukumbukwa, katikati ya maombi kunao maadui kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi kunao kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uvuke kutoka mahali pale unisomee mstari wa 17.
17.
Yeah.
Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu
Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu
na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi.
na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi, unapoomba, hata kama maadui watakuwa wameinuka kiwango gani, ako na uweza wa kuwaondoa, ako na uweza wa kuwamaliza, ako na uweza wa kuwapiga na uwe hauwaoni tena. Nataka unisomee mstari wa 40 mpaka 50. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo,
Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo,
adui zangu umewafanya wanipe mizogo,
nao walionichukia nimewakatalia mbali.
nao walionichukia niliwakatalia mbali.
Walinipiga yowe, lakini hakuna wa kuokoa.
Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuokoa.
Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu.
Walimwita Bwana lakini hakuwajibu. Achie hapo. Au maadui ijapokuwa wamekuinukia, watakapokwenda kumuita Bwana atawajibu, atasikia maombi yao, atasikia kilio chao, maana ni chukizo mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutoka mahali pale.
42. Nikawabonda kwa mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani.
Nikawaponda kwa mavumbi kama upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani.
43. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa.
Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya kuwa kichwa cha mataifa.
Watu nisiowajua walinitumikia.
Watu nisiowajua walinitumikia
Kwa kusikia tu habari zangu, mara wakanitii.
kwa kusikia tu habari zangu, mara wakanitii.
Wageni walinijia wakinyenyekea.
Ehe.
Wageni nao walitepetea, waliotoka katika ngome zao wakitetemeka.
Amen.
Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu.
Amen.
47. Ndiye Mungu anipatiaye kizazi na kuwatisha watu chini yangu. Huniponya na adui zangu, naam, waniinua juu ya walioniinukia, na kuniponya na mtu wa jeuri.
Nisomee 50.
50. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake Daudi na mzao wake hata milele.
Amen. Ni katikati ya maombi. I will praise God in my distress. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi baada ya kumwomba Mungu, baada ya kumulilia Mungu, watesi wake Mungu akawamaliza na jina la Bwana likawa limeinuliwa. The ministry of prayer is very powerful when it is done with understanding. Bwana Yesu asifiwe. Hii huduma ya maombi inao nguvu nyingi linapofanyika katika kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Ukisoma katika kitabu cha Matendo, unaona hapo kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Petro. Alipokuwa amewekwa gerezani na alikuwa ameamuliwa kuuliwa. Pale Biblia inasema wakati alipokuwa amelala katikati ya miguu ya maaskari akiwa amefungwa, Biblia inasema kuna wakati huu Kanisa lilikuwa likiomba ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya maombi walipokuwa wakiomba, ile inasema ghafla inasemekana kukawa na nini? Nataka mtu anisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5.
12 mstari.
Mstari wa 5.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Keep us hapo verse 7.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro mbavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Petro ako mle gerezani, amefungwa na ulinzi pale ni mkali. Tunaona hapa amelala katikati ya maaskari wangapi? Wawili, akiwa amefungwa wapi? Mikono na miguu na pingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa wakati huo alipokuwa amelala pale, kuna watu fulani, kanisa lilikuwa mahali likimwombea. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika maombi. As a result of prayer, wacha tuone ni nini ilifanyika. Tumeambiwa pale ghafla kukawa na nuru likaangaza katika lile nyumba, na malaika wa Bwana akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomgusa, Biblia inasema zile pingu zikaanguka mikononi mwake, na akampika bafuni mwake akamwambia amka. Bwana Yesu asifiwe. Vaa viatu zako, jifunge mshipi na uvae nguo na unifuate. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Petro akatoka na akaandamana na malaika. Haijalishi au maaskari wakati huo walikuwa wapi, sitaki kujua walikuwa wamelala ama walikuwa wanafanya nini, lakini Biblia inasema Petro akaandamana na malaika akamfuata mpaka geti ya kwanza ikafunguka, geti ya pili ikafunguka, geti ya tatu ikafunguka, hadi ile alipoona sasa wamefika katika lango la mwisho akashindwa, je, hii ni maono ninaona ama ni ukweli? Hakuwa anatambua. Lakini Biblia inatuambia baadaye alikuja kutambua wakati yule malaika alipomwacha na akaenda, akajua na kweli Mungu aliagiza malaika wake akaja kuniokoa kutokana na lile gereza. Katikati ya maombi kunao nguvu, kunao kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni key number 1. Key number 2, nataka tuangalie as a result of prayers ni nini hufanyika. Bwana Yesu asifiwe. As a result of prayers, unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 16 mstari wa 25 mpaka 26, hapo unawajua vizuri hao walikuwa ni Paulo na Sila. Wakati nao walipokuwa wameshikwa na kutupwa gerezani ni kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Biblia inasema walifungwa mikononi mwao na pingu na miguuni mwao wakafungwa, na hata walikuwa wamefuliwa nguo zao na wakatupwa mule gerezani, na kukawekwa ulinzi mkali, na askari akawekwa pale na akaambiwa, tumekuweka hapa au ili wasije wakatoroka. Na Biblia inasema mstari wa 25, nataka mtu anisomee mahali pale, about midnight, ilipofika usiku wa manane, ni nini kilichoendelea ama ni nini ilikuwa ikiendelea about midnight? Nataka unisomee.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na
Panapo usiku wa manane, achie hapo. Paulo na Sila walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakimwomba Mungu na kumuimbia sifa. Kukafanyika nini?
wakimwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa.
Ghafla kukawa tetemeko kuu la nchi, misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegea. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi, ulipokuwa usiku wa manane, Hawakuwa wamekaa kama wale wafungwa wengine, eti juu tumeshikwa na tumeonewa na tumewekelewa maneno ya uongo. Kwani huyu Mungu wetu alikuwa wapi haya yakifanyika? Kwani Mungu wetu hakuwa na uwezo wa kutukomboa? Kwani Mungu wetu hakuwa na uwezo wa kutuokoa? Lakini Biblia inatuambia ilipofika usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya kuomba na katikati ya sifa, ghafla Biblia inasema kukawa na tetemeko la ardhi, misingi ya gereza ikatingika, milango ya gereza ikafunguka, pingu zao zikakatika, minyororo yao ikakatika. Bwana Yesu asifiwe. Milango yote ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Katikati ya maombi milango yote hufunguka. Iwe ni milango ya fedha hufunguka, iwe ni milango ya huduma hufunguka, iwe ni milango ya afya hufunguka. Ni katikati ya maombi, in the midst of the prayer all things are possible. Bwana Yesu asifiwe. Milango yote ikafunguka, misingi ikatingika, minyororo yao ikakatika, pingu zao zikafunguka. Ni kwa ajili ya kuomba. Katikati ya maombi kuna nguvu, divine intervention. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapochukua hatua na kuingililia hiyo hali, mambo hubadilika, mambo hayatakuwa jinsi yalivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Unaposoma katika kitabu cha John chapter 15 verse 8, ni kwa sababu ya muda, Biblia inasema this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourself to be my disciples. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa katika maombi, utukufu umurudia Mungu, ili sisi kama wanafunzi tukapate kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe, yanayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Nimesema ni katikati ya maombi milango yote hufunguka, iwe ni milango ya fedha, iwe ni milango ya biashara, iwe ni milango ya afya, iwe ni milango ya huduma, iwe ni milango ya kiroho, spiritual growth, yote hufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ili milango ifunguke, nataka mtu anisomee James kifungu cha 5 mstari wa 13, ambapo inasema let him who is afflicted say. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nisomewe kwa Kiswahili. James chapter 5 verse 13. The moment you say something somewhere is going wrong, unapaswa kufanya nini?
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuomba wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo inaweza ikafanyika na uone mambo hayaendi jinsi yanapaswa kuwa. Ni wakati wa kuchukua hatua na kuomba mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukae hivi na uote ndoto mbaya, wote niliona ni kama baba yangu anakufa na tunaenda kumzika, na unakaa pale na unaendelea kuomba, ama unaamka unaandika hiyo ndoto. Mpendwa, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuchukua hatua na kusimama na kuomba na kukanusha hiyo ndoto. Mauti iko na masikio na inasikia, na unaiambia wewe kifo, hauna uweza na hauna nguvu na hatutazika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo let him who is afflicted pray. Bwana Yesu asifiwe. The moment you say something somewhere is going wrong, it is good to pray and pray in spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaombe ukiwa katika roho. Mkono wa Bwana haujafupishwa usiweze kuokoa, na wala sikio lake sio nzito lisiweze kusikia. Anachongojea, anangojea ukapate kukiri ama kudeclare ili yeye akapate kuchukulilia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nataka mtu anisomee hiyo. Hiyo ni word of declaration. Alikuwa anakiri, alikuwa anatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona hali ni kama si nzuri, ni vizuri kuamka na kuanza kudeclare, sitakufa bali nitaishi, Ni asimulie makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna silaha itakayolengwa kinyume na mteule wa Mungu ambayo itaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokiri, unapodeclare, ushindi unapatikana kwako. Nataka mtu anisomee Zaburi 23 mstari wa kwanza, tuone vile Daudi alikiri.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi unilaza,
unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
kando ya macho matulivu uniongoza.
Ya maji matulivu
Maji matulivu
uniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki
huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Naam, nitapopita katika bonde la wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo lako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Umenipaka mafuta kichwani mwangu, kikombe changu kimefurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi wakati alipokuwa akikiri. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukuambia nini? Ni vyema kukiri. It is good to declare. Bwana Yesu asifiwe. Si ati Mungu hana uwezo wa kutenda, ako na uwezo wa kutenda mpendwa, lakini anangojea ukapate kukiri ili kutoka pale akapate kuchukulilia. Bwana Yesu asifiwe. When storms arise, declare through prayer. Prayer is a zone of safety. Let the redeemed of the Lord say so. Nataka mtu anisomee Psalms 107 verse 2. Ni vizuri ukakiri, ni vizuri ukaseme. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 107 mstari wa pili.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana,
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana.
wale aliowakomboa.
Achie hapo. Bwana aliyowakomboa. Na waseme hivyo waliokombolewa na Bwana. Je, unataka kuinuliwa na Mungu? Si useme maana umekombolewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waliokombolewa na Bwana na waseme hivi. Waliookolewa na Bwana waseme hivi. Walioinuliwa na Bwana waseme hivi. Waliobarikiwa na Bwana waseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutaja, ni vizuri kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Shadraka na Abednego na Meshaki wakaambia mfalme, hatuna jambo la kukujibu, lakini ijulikane kwako yule Mungu tunayemwabudu. Jambo moja tunalojua ni kwamba ako na uweza, ako na nguvu, ako na mamlaka, ako na uwezo wa kutuokoa tutakapotupa katika lile tanuru. Na hata kama hatatuokoa, sisi hatutakuinamia mfalme, sisi hatutakusujudia huo Mungu wako. Declaration. There is power in declaration. Unapo declare, Mungu huingililia. Mungu huchukua hatua na anaingililia na kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Umepokea ripoti mbaya kutoka kwa madaktari, wamekuambia uko na kansa. Hiyo ni misemo yao, hiyo ni maneno yao. Enda mbele za Mungu, mwambie madaktari wamesema hivi. Inua hiyo ripoti mbele za Mungu. Ripoti ndio hii ambayo wameniletea, lakini Mungu, ninachotaka ni ripoti yako. Nina kansa hiyo kansa, maana kwa mapigo yako Yesu tulipona. Through declaration. Damu yako Yesu inaweza, damu yako Yesu inaponya, na kupitia kukiri unapata mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shahidi ya kuona Mungu akitoa watu kwa ICU. Mimi ni shahidi ya kuona Mungu akiponya TB. Mimi ni shahidi ya kuona hata Mungu akifanya vipofu wanaona, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Declaration, kukiri, divine intervention of God. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio wakati wa kunyamaza wapendwa, ni wakati wa kuchukua hatua. Na hali hii unapoona imezidi, ni vizuri hata kwenda katika chumba chako, funga mlango, sarenda mbele za Mungu, mwambie haya ndiye mambo. Present the mahitaji yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie nimeyaleta kwako. Nimechoshwa na kukaa katika hii neema. Nimechoshwa kukaa katika hii neema ya huduma. Naomba ukaniinue kiwango kingine, na Mungu atachukulilia. Bwana Yesu asifiwe. Divine intervention comes in weeks of prayer. Ili ukapate kupokea huo, ili Mungu akapate kuchukua hatua na kuingililia, inakuja katika wingu la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikichunguza na kuona Paulo na Sila, ilikuwa ni usiku wa manane walipokuwa wakiomba. Petro, ilikuwa ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikijua ni vizuri maombi ya usiku ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya usiku ina nguvu. Nataka kukuuliza mpendwa, ni mara ngapi umekuwa ukilala saa 3 unaamka saa 11 na unapata uko kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukuambia utafahamiwa. Ni vizuri kukaa katika maombi. Katikati ya maombi utapokea nguvu mpya. Katikati ya maombi ushindi utapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Prayer can be a habit. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inaweza kuwa ni mtindo. Unajua kuna wakati unaweza kaa katika maombi, upate hata wakati umeamka mchungaji na kunyoosha mikono hivi, mapepo yakiwa kuzimu yanatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kunyoosha mkono hivi, hata kabla hujaomba magonjwa yanapona. Unaona wafungwa wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inaweza kuwa ni mtindo ama habit. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili ukapata kuwa na divine intervention ya Mungu ni kupitia sifa. Praise with understanding, kupitia sifa. Jambo la kwanza tuliona ni maombi, ya pili ni sifa. Wakati Paulo na Sila walipokuwa wakimsifu Mungu, maajabu yakatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Praise is a weapon. It is a instrument. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu anisomee Zaburi 67 verse 5 through 7. Zaburi 67 mstari wa 6 hadi wa 7. Tujue tunapoingia katika sifa ama tunapokaa katika sifa ni nini hufanyika?
Psalm 66,
67 verse 5.
67.
Wacha nisome Zaburi 67 verse 5. Biblia inasema, watu na wamshukuru Mungu, watu wote wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake Mungu. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya kumsifu Mungu kuna mambo yatafanyika. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Ni kumaanisha katika sifa Mungu utukumbuka na Mungu utubariki. Na ndio maana unaona mstari wa 7 ukisema Mungu atatubariki sisi. Akina nani? Sisi ambao tunakaa katika sifa, sisi ambao tunaokaa katika maombi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia kwa sifa. Bwana asifiwe. May all the people praise you, O Lord. Praise makes wonders. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma Zaburi 22:25, you who fear God praise him. Enyi nyinyi mnayemcha Mungu na mkamsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Zaburi 18 mstari wa 3, praise attracts attention of God. Psalms 18 verse 3, I call to the Lord who is worthy of praise, and I am saved from my enemies. Nilimuita Bwana ambayo yeye ni Mungu wa haki wa sifa, and I am saved from my enemies. Na mimi nimeokolewa kutokana na maadui zangu. Kupitia sifa Mungu husikia maombi na Mungu hupigana na maadui. Praise when mixed with prayers brings victory. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta ushindi. Maabudu na sifa na maombi inapofanywa katika ukweli inaleta ushindi. Unaposoma katika Judges Kifungu cha kwanza mstari wa 4. Unaona hapo Juda walipokuwa wanaenda kupigana, jambo moja, Juda umaanisha praise. Walisimama katika sifa. Na Simeoni naye inamaanisha kusikia. Walisimama katika sifa na wakasikia sauti ya Mungu, na walipoenda vitani walitoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Praise is powerful when it's done with understanding. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, ili Mungu akapate kuchukua hatua na kuingililia hiyo hali ambayo unaona haiwezi wezekana kwa macho ya mwanadamu, na anaifanya kuwa inawezekana kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Jambo la tatu ni sacrifice ama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ni nini? Nataka mtu anisomee Zaburi 50 mstari wa 5. Zaburi 50 mstari wa 5.
Psalms 50 verse 5.
Nisomee.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyishie wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
kwa dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Biblia inasema nikusanyishie wacha Mungu wangu ambao walifanya agano nami kupitia dhabihu. Nilipokuwa nikichunguza na kujua dhabihu, nikajua dhabihu inakuanga na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari nataka mtu anisomee Zaburi 126 mstari wa 5.
126 verse 5.
Verse 5.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Wapandao kwa machozi watafuna kwa kelele za furaha. Hiyo ni dhabihu. Hapo tumeona hapo mbeleni Mungu alisema unikusanyishie wacha Mungu wangu niliofanya agano na wao kupitia kwa dhabihu. Hapo tumeambiwa wanao wapandao kwa machozi watafuna kwa kelele za nini? Kwa kelele za furaha. Mimi ni shahidi ya kuona dhabihu ikifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shahidi ya kuona dhabihu ikikomboa. Mimi ni shahidi ya kuona dhabihu ikiweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu alipotaka kuvuna wana wengi katika utukufu wake, alitoa dhabihu ya mwanaye wa pekee Yesu, akafa akateswa ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu inao nguvu. Ni kwa nini Abrahamu anaitwa baba wa mataifa? Ni kwa sababu alipokuwa amebarikiwa na mtoto tu mmoja, Isaka, Mungu akataka kujua imani yake, akamwambia Abraham, nataka uchukue huyu mtoto wako mmoja, huyu tu unayempenda, ukanitolee kama dhabihu. Abrahamu hakubishana. Hapa huyu kijana tunaona alikuwa na miaka 25, alikuwa ni mtu mzima. Nilikuwa napiga hiyo picha na kuangalia Isaka walipokuwa jiani na baba yake, akimwambia baba, kuni ndio hizi, moto ndio hii, kisu ndio hii, iwapi dhabihu ama mwanakondoo ambao tunaenda kumtolea Mungu? Babake akamwambia Mungu atajitafutia Jehova Jireh. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikipiga hiyo picha na nikaona alipokuwa amemfunga mikono yake na amemlaza tayari kumkata ili kumtoa dhabihu, nilikuwa nikitafakari na nikauliza, je, atakaporudi kwa bibi yake Sara na Sara kumuuliza yupo wapi mwana, ni majibu magani atakaenda kumjibu? Watu wa media watakapokuja na kumuuliza, wewe umechizi, ni jambo gani umelifanya? Umebarikiwa katika uzee wako, hukuwa na mwana, na saa zile mtoto amefika kiwango cha kukua, ndio unaenda kumtoa. Nilikuwa nikijaribu kujiuliza ni majibu gani ambayo angewajibu, lakini Abraham hakutaka kujua. Alikuwa ameweka imani yake na tumaini lake kwa Mungu. Ndio maana hata alipokuwa akitaka kumtoa dhabihu, Mungu akamwambia usimfanyie mwanao chochote. Nimeona uaminifu wako, nimeona utiifu wako. Angalia pale kando, kunao mwanakondoo amefungwa mahali pale. Ndio maana siku ya leo anaitwa baba Wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu unena, dhabihu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice when done with understanding is more powerful. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu zetu tunapozipanda zina nguvu, zina uwezo wa kukufa. Mbegu inapopandwa kwanza ukufa, lakini inapomea inamea ikiwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopanda, tunaweza panda kwa machozi, lakini kesho yake tuwe tuko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice works when done with understanding. When your life becomes a habit of offering ama kutoa dhabihu, utaona maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata niwaambie wapendwa, hata huduma nyingi unazoziona siku ya leo zikiwa zimesimama ni kupitia dhabihu. Kamuulize Bishop, hii huduma ili ifikie mahali imefika, ni dhabihu ngapi ambazo amezitoa? Muulize Reverend, ili huduma ikapate kusimama, ili akapate kufikia mahali amefika, ni dhabihu ngapi ambazo amezitoa? Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ina nguvu inapotolewa katika kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umechoka na ile hali ambayo unapitia. Inaweza kuwa maombi ambayo umeomba, unaona ni kama hiyo hali haibadiliki. Ni vyema kutoa dhabihu. Dhabihu itakutetea, dhabihu itakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hiyo neema ambayo umefikia, umechoka na hiyo neema, unahitaji neema ya kwenda kiwango kingine. Simama na dhabihu na utaona ushindi wa Mungu. Dhabihu unena, dhabihu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho ni power of prophecy, nguvu za unabii. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za unabii. Unaposoma katika Hosea kifungu ni cha 12 mstari wa 11 hadi wa 13, nasema, by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mkono wa nabii Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika mikono ya wana Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la unabii linaponenwa linakuanga na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema nini? Prophecy, it reveals and it creates. Unabii huleta ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Unabii upeana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Unabii upeana mwelekeo. Ni mara ngapi Mungu amekuwa akinena hapa na kusema mimi Mungu nitafanya hivi na hivi, na hivyo ndivyo imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unabii upeana mwelekeo, na ni vizuri kutii unabii. Mungu anavyonena ni vizuri kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema nini? Kila jambo lolote lilipofanyika kwa Yesu, kuanzia kusaliwa kwake kulikuwa na unabii. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona yule Simeoni akiongea, tunamuona yule Ana akiongea wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata ilipofika kukufa kwake, Bwana Yesu asifiwe, ilifanyika. Tunaona hata kuzaliwa kwake yule John the Baptist akisema, fanyeni nini? Itengenezeni njia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hata Yohana Mbatizaji alipokuwa akibatiza anasema, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini anayekuja atafanya nini? Atawabatiza kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Unabii unaponenwa utimia. Ni mambo ngapi Mungu amekunenea na amekuambia atakufanyia? Hajachelewa na si ati anaoni. Hata kama itachukua muda, mpendwa, itakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kutii unabii, ni vizuri kukaa katika maombi ili Mungu akapate kuchukua hatua na kuingilia hiyo hali ambayo unaona ikiwa zito. Ni vizuri kukaa katika sifa ili Mungu akapate kuchukua hatua na kuingilia hiyo hali ambayo unaona haiwezi wezekana. Ni vizuri Kusimama na dhabihu ili Mungu akapate kusimama na kukupigania. Ni vizuri kutii unabii. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuambia Mungu ainuke na akapate kusimama na hiyo hali, akapate kusimama na hiyo hali yako, akapate kusimama na familia yake. Na maombi ambayo ningependa tukaombe siku ya leo, prayer point, ningependa tukamwambie Baba, inuka na ukapate kupanguza machozi yetu. Inaweza kuwa umelia muda mrefu, ni wakati wa kusimama na kumwambia imetosha kile kilio ambacho nimekilia, nataka ukaamke na ukanipanguze machozi yangu. It is time to tell God, Father, arise, wipe away my tears, take away my shame over my spiritual life, over my destiny, over my family. Let my enemies be scattered. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kunyamaza tena, si wakati wa kutulia, si wakati wa kukaa at the comfort zone. Ni wakati wa kuinuka mpendwa na kuomba. Ni wakati wa kuinuka mpendwa na kuzama katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kutakuwa kwema na itakuwa jinsi ilivyo tena. Divine intervention. Wakati Mungu anapochukua hatua, wakati Mungu anapochukua hatua na kuingililia hiyo hali, ninajua ataenda kuingililia, ninajua ataenda kutenda mpendwa. Wakati utakapochukua hatua na kumwelezea, anataka tu ukamwambie, anataka tu ukakiri katika kinywa chako, na kutoka pale akachukulia hatua. Alisema sitanyamaza na wala sitatulia. Nimeona kuteseka kwa watu wangu kule Misri, nimesikia kilio chao na nimeona vile wanasumbuliwa, na mimi Mungu nimechukua hatua ili nikapate kukukomboa. Anataka ukakiri na kutoka mahali pale ataenda kuchukulia. Tusimame mbele za Bwana. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza. Nataka umwambie anaweza. Hilo jambo ambalo unaona likiwa zito, huo ugonjwa ambao unaona umekulemea, nataka umwambie anaweza. Yes, anaweza. Makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya tarajio. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza kufanya, unaweza. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwelezee hiyo hali, mwelezee hayo mapito unayopitia, maana ni Mungu anayeweza. Anaweza kuyapanguza hayo machozi, anaweza kukutoa katika hiyo hali, anaweza kukutoa katika hicho kiwango na akakuweke katika kiwango kingine kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana.
Haleluya. Mambo makubwa zaidi ya niomba, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, Katika hiyo hali ya maombi, kuna mambo unasikia ndani ya roho yako, ungetaka divine connection, divine intervention.
Unaweza ukatenda.
Bwana aingilie. Mwambie Bwana, mwambie, maana ni mwaminifu.
Bwana
Yeye si kama mwanadamu. Isaia anasema ya kwamba mzazi anaweza mzaa mtoto na msahau, lakini Bwana hatatusahau. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mweka wa ahadi.
ingilia kati Baba yangu, ingilia.
Zaburi 50 tumeambiwa ya kwamba tutimize ahadi zetu ambazo we may fulfill our vows before the Lord. Mungu ni mwaminifu wakati tunatimiza yale tumemwahidi mbele zake Bwana, maana ni mwaminifu. Alimwahidi Ibrahimu atampatia mtoto akiwa mzee, akambariki na Isaka. Akamwambia Hana atambariki na mtoto, akampatia mtoto Samueli. Yeye ni Mungu wa ahadi. He is a covenant keeper. He is the Lord who hears our cry. Wakati wana wa Israeli walifinyiliwa sana, wakalilitia jina lake Bwana, naye Bwana akasikia kilio chao, akashuka akaja kuwatoa kwenye mikono ya Wamisri, watesi wao. Bwana amesikia kilio. Bwana anaweza sikia kilio chako, anaweza shuka, anaweza kutoa, anaweza kuondoa katika hiyo hali ambayo inatatanisha. God, divine intervention. Bwana anaweza ingilia. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa katika hali tatanishi, wakarushwa kwenye moto, Bwana akaingilia, hawakuchomeka. Danieli akarushwa kwenye simba, lakini Bwana akaingilia akamuondoa mahali pale akiwa In the name of Jesus, it might be a curse. Wengine wanasema ni laana, wengine wanasema ni kulaaniwa, wengine wanasema haiwezekani, wengine wanasema ni magonjwa, wengine wanasema ni ukoo, wengine wanasema hiyo ndiyo hali ya kifamilia. Lakini nimekuja kusema there is a way, there is a way. Kuna njia Bwana anaweza ingilia. Oh Father, you say there is a door in this situation. Kuna kanjia ya kupotelea, kuna kanjia ya wokovu. Hiyo ndiyo ninaita Bwana. Ulitengeneza njia katikati ya bahari, unaweza tengeneza njia katika hali hii, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kikao kilikaliwa na wakapitiza wakasema hivyo ndivyo itaendelea, there is a way, there is a way you can intervene, God. Unaweza hata inuka, hata kama majaji wamekaa chini na wakasema ya kwamba wameamua ya kwamba hivi ndivyo itaendelea. There is a way, there is a divine intervention. We are waiting for our God to do something. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hata kama Kenya hali ya uchumi imedhorofika, we want to call the name of the Lord to intervene in the name of Jesus. Biashara hazitafungwa, hata watu wetu hawataendelea kufungiwa nyumba, watu wetu hawataendelea na hali ambazo hazinatatanisha. Kuna njia Bwana unaweza ingilia. Tuma malaika wako, tuma neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Rikashakatarabashanda. My Father, my Father, my Father, my Father, I declare and decree this situation will change. This situation will change in the name of Jesus. No matter what, no matter what they have said, things must change because there is a divine intervention. The Lord is going to intervene. Mungu ataingilia katika hii hali katika jina la Yesu Kristo. Oh, tukiwa katika hiyo hali, inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia mbele zake Bwana. Narudia maneno haya nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, sema Bwana Yesu, ingilia katika hali hii. Nimeteseka ya kutosha, nimeteseka ya kutosha. Nimeambiwa ni laana, nimeambiwa mambo mengi, lakini sasa Bwana, pata njia, pata njia kwa hii familia, pata njia kwa hii kazi, pata njia kwa watoto wangu, pata njia kwa maisha yangu kutoka sasa na kuendelea. I am expecting a divine intervention. Natarajia njia ya kiungu, natarajia njia ya kiungu ambayo Bwana utaingilia nayo katika jina la Yesu Kristo. Sikia hii, sikia hii. Dada yetu amesema ya kwamba maombi yakifanywa katika hali ya moyo, ikiingilia, ikiandamana pamoja na sifa, pamoja na sacrifice. Praise the name of the Lord. Pamoja na sacrifice inafanya spidi ya maombi ifike haraka. Inua mkono wako, mwambie Bwana Yesu, sadaka nimekutolea, sadaka nimekutolea, na maombi niliyoomba na kusifu niliyosifu, Katika jina la Yesu Kristo, uniponye magonjwa, uniponye magonjwa, uniponye nafsi yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru maana unasikia na wewe unajibu, na maisha yangu hayatakuwa vile tena. Maisha yangu yatabadilika, maisha yangu itajulikana ya kwamba kuna Mungu ameingilia. Kutoka sasa na kuendelea, itajulikana ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, ya kwamba mimi I worship God, ninamwasha Mungu, ninamuomba Mungu, ninamuomba Mungu anayesikia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ninakupatia dakika 5 utaje mambo yale unasikia ndani ya roho yako yamekuwa ya kikera, yamekuwa magumu maishani mwako, na ungetaka Bwana aingilie. Kama ni mtoto, mtaje na jina. Kama ni mzee, mtaje na jina. Hata kama ni mke, mtaje na jina. Kama ni biashara, itaje. Hata kama ni school fees, itaje. Kama ni madeni, sema madeni haya 1 2 3. Ambia Bwana hiyo hali, Bwana ungetaka aingilie. Kama ni magonjwa, hata kama hujui ni magonjwa gani, mwambie Bwana ingilia katika hali ya magonjwa. Hata kama ni familia, sema Bwana ingilia hii familia, tunakaa katika sako, ningetaka Bwana uingilie, hasa kuwe na maendeleo, kuwe na kuendelea. Nimechoka, nimechoka na hiyo hali, nimechoka, nimechoka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Samsoni akasema nimechoka na kuwa hawa watu, na mimi sitakufa na njaa na kiu. Bwana huwezi niokoa, Bwana huwezi nitoa katika hali zote ambazo umeniokoa, alafu ukuje kuniaibisha. Nimekataa aibu, nimekataa aibu ya watu wa Mungu, nimekataa aibu ya biashara ya watu wa Mungu, nimekataa aibu ya watoto wa Mungu, watoto wa watu watumishi ndio watakuwa wanafukuzwa shuleni. Nimekataa, nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa watoto wa watu wa Mungu ndio wanakuwa mkia. Nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Intervene Jehovah, intervene now, intervene now in the mighty name of Jesus. Ingilia Baba, ingilia Bwana wa Mungu, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, tunakulilia usiku wa leo, tunakuita jioni ya leo, ukuje Bwana. Hali zimekuwa mbaya, mambo hayaendelei vile tunafikiria. Tunahitaji a divine intervention in the mighty name of Jesus. Tumechoka Bwana, tumechoka na kuchekelewa. Take over now, take over Father, in the mighty name of Jesus. My Father, my Father, my Father, my Father, you are gracious Lord. Umejawa na rehema na neema, umetupenda Bwana, Mungu wetu na Baba yetu. Tunakushukuru maana Mfalme, hali hii haitakuwa vile tena, maisha yetu hayatakuwa vile tena, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba wetu. Tazama watoto wanapotea, tazama Jehova, watumishi wa Mungu wametiwa aibu, lakini iwe ni ya mwisho Bwana. Simama na watoto wa watumishi wa Mungu, simama na watoto wa watu wa Mungu. Bwana, tumekataa watoto wa watu waliookoka ya kwamba ndio watakuwa wanavuta bangi, ndio watakuwa wanakula, wanakunywa madawa ya kulevya, ndio watakuwa Kristo. Intervene, Jehovah God. Intervene, oh Jehovah God. Intervene, Jehovah. Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba Jehova utukufu wako ukaonekane katika watu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba wetu, tunaona, tumekuona ukitenda, si mara ya kwanza, hata si mara ya pili. Tumeona Bwana ukitutendea, tumeona promotion kwa watu wa Mungu, tumeona utukufu wa Mungu ukiwa juu ya watu wa Mungu, tumeona Bwana hata ukiongea na watumishi wako. Mara hii Jehova, ongea nasi tena. Speak to us once again. Father, walk with us once again. Direct us once again. Let it be known that we are your servant in the mighty name of Jesus. Twakushukuru maana umesikia. Twakupa sifa zote maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.